Uwanja wa Benjamin Mkapa, na hili ni eneo la kuchezea, the pitch, na ile ni screen kwa ajili ya kuonyesha matokeo mpaka video zinachezwa. Nyasi zetu ndo hizi, sio carpet, hizi ni nyasi halisi, nyasi halisi. Thank you. Uwanja wa Benjamin Mkapa, na hili ni eneo la kuchezea, the pitch, na ile ni screen kwa ajili ya kuonyesha matokeo mpaka video zinachezwa. Nyasi zetu ndo hizi, sio carpet, hizi ni nyasi halisi, nyasi halisi. Thank you.
Mechi ya pili anapata clean sheet. Moja CRDB Federation Cup, mbili ligi NBC. Tuna enjoy. Hadi sasa tunaye na tunatamba naye. Kwanza mwandishi usikatize. Sema kile kilichokuwa sahihi. Kwa nini unakamilika?
MVP wa mwaka huu.
Kabla hujafika kwa MVP, sema ndo mchezaji anaongoza kufunga magoli mengi kwenye ligi ya NBC. Hilo mbona usemi? Wewe umesema kafunga tu magoli mawili, jumlisha. Waambie watazamaji wako, unaposikia MVP wa Ivory Coast lazima uwe na heshima na adabu kwenye mpira. Hatukumleta Simba kubahatisha, tulimleta kwa sababu ya uwezo wake. Mimi naamini tukiendelea kumsupport kuna mambo makubwa ataendelea kuyafanya kwenye klabu yetu. Leo waandishi wote mmeushiwa maswali.
Bora muulize.
Muulize leo.
Wameishiwa. Wameishiwa.
Ulizeni. Rashid, na una maswali?
Bana Kibu Denis
Kwanza kabla ya yote nikupe hongera, jana nimekuona kwenye futari.
baada ya muda mrefu sana bana Kibu Denis anafunga goli mwaka sijui tena magoli mawili.
Jambo jema, jambo zuri, jambo la kumshukuru, jambo la kumpongeza, mmoja wa wachezaji bora katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unamzungumzia Kibu Denis. Na moja ya uwezo wake Kibu Denis, kabla hajafunga, kocha aliyepewa dhamana kuiongoza timu ya taifa Tanzania, Hemed Morocco, amemjumuisha kwenye nini?
Timu ya taifa.
Kwa ubora wake.
Kwa ubora wake.
Kisugu, watani wako walikuwa wanalalamika kwamba kulikuwa na timu ambazo hazijawahi kufika kwenye ligi na kwenye ligi. Leo umeweza kuwachukua hapa kupitisha. Kwa wewe una lapi la kuambia?
Mimi naamini siku zote daktari anasomea anatoa dozi kutokana na mgonjwa alivyo. Niwaambie waandishi wa habari, sio siri. Hatukudhamiria hiki tulichokifanya kwa sababu ya kiburi, jeuri, maneno ya fezuri ya Mecky Maxime, tukaamua kuja kumwadhibu hapa.
Ila wanasema hasira za Simba za Yanga ameonyesha Dodoma Jiji leo.
Hapana, huyo ana dozi yake. Huyo mgonjwa mwingine maradhi aliokuwa nayo tunajua, nendeni mkawaambie. Sisi sio vilima, sisi ni people. Tutakutana.
Na kuna wapi wakati wamesema wacheze mechi yoyote zaidi ya siku ile ambayo walitakiwa kucheza.
Waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na endelee kuwa msimamo huo, wasije kubadilisha msimamo.
Rashidi, simama hivyo hivyo.
Wakibadilisha, sisi sio vilima, sisi ni people.
Fullback ya mpira.
Kama za leo zilikuwa za kupigwa mtani, sema tu basi.
Sio za mtani hizi za Mecky Maxime.
Za mtani
Kwamba za mtani zilikuwa zaidi ya hapa.
za mtani zipo.
Mecky Maxime. Shehe, ulienda kwenye futari jana?
Ah, sijaenda.
Nasikia kuna mwandishi kaambiwa kula sana usiende kutusema kwenye kipindi, si ndio?
Ah, sijasikia.
Ah.
Lakini kwani kuna ubaya Kisugu watu kualikwa kwenye futari?
Sio futari wamealikwa kwenye kura.
Eh?
Futari ile sio futari ile wamealikwa kwenye kura.
Wamealikwa kwenye kula?
Futari ni taratibu ya kiimani. Dini ya Kiislamu inatuambia anayestahili kufuturishwa ni yule ambaye hana uwezo wa kujiweza kwenye kufutari.
Fadhila amepata, isipokuwa fadhila aliyopata kaita watu kwenye kula sio kufutari. Hiyo dini ya Kiislamu sio. Umevaa kanzu. Naogopa.
Kisugu wilaya, hii ni mechi ya mwisho kabla ya mapumziko. Kwa nyinyi matokeo ya leo mnapa salamu gani watu wengine ambao mnaenda kukutana nao baada ya ligi kurejea?
Kikubwa kwanza na kama ulivyosema, mimi naamini kutokana na ratiba ya bodi ya ligi, mechi inakwenda kusimama, ligi inasimama kupisha national team. Mimi naamini vijana watapewa nafasi kwenda kupumzika, lakini kimsingi sisi kama mashabiki tunaendelea kujipanga zaidi ili kuona namna ambavyo tutasupport timu yetu. Nafikiri mechi ziko kuja mbele yetu, mechi tarehe 2 na Almasi, mashabiki tutasimama kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunafanyaje? Tunafanya vizuri.
Miongoni mwa watu ambao huwa kuwasupport sana timu ya taifa, kikosi nakishuhudia, unakionaje na kishuhudia kikiwa na
Kwanza nimpongeze mwalimu Hemed Morocco. Uteuzi wake umekuwa mzuri.
Na kulipata. Simba yuko kwenye mwendelezo wa kufanya mazoezi kwa ajili ya kukutana na Al Masry. Kibu Nenga, Kibu D, sio Kibu, kuna mtu anaitwa Propela Mashine, Eli Mwampanzu, Kiba Sawala, Volcano yule sio Mnyakyusa yule Mnyiha, anatoka wilaya ya, anatoka mkoa wa Songwe, sehemu moja anaitwa Vwawa. Yule Eli Mwampanzu Kiba Sawala, si ndio mfalme babake chifu mzee Kiba Sawala? Hatari sana yule mwamba, anakusanya kijiji, anaingia kwa afisa mtendaji, anatoka kwa afisa kati, sijui leo alikuwa anawafanya kama anavyotaka, anamwambia Meki njoo, unapajua Dodoma, hapa Elia C, hapa Elia B, hapa Majengo, hapa ndio alichokuwa anawafanya leo Eli Mwampanzu. Kwa hiyo Simba leo wametupa burudani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tena Dodoma Jiji wakome kutuzoea. Leo walikuwa nakula 10, washukuru kwa lazima, washukuru mwezi wa Ramadhani. Kumpiga 10 mwanaume mwenzio ni kumtendea dhambi. Lakini leo tulikuwa tunawatia aibu. Mecky Maxime aache mdomo. Kimdomo. Hey, wewe utaifunga Simba kwa timu ipi? Kwa ubora upi? Toka Dodoma Jiji amepanda daraja, hajawahi kudraw hata na Simba mechi moja.
Lakini mlifunga goli la penalti anasema.
Kuwa kufunga kama tuliwafunga goli la penalti, tumewafuta, tumewafunga matano, tumetoa moja, tumewapa wao, basi tumewafunga 5-0.
Na alilalamika sana.
Simple like that.
Moja mmepeleka mechi ya nyuma.
Tumewapa.
Ehe. Bwana, tuzungumze kiwango leo alichokionyesha nani Mavambo.
Fernandez Mavambo. Sema Fernandez Mavambo.
Mwanao kabisa huyo.
Yule mtoto leo alikuwa anasambaza upendo. Yaani alikuwa anamwaga yale maji ya upako, huku Mwamposa, huku kwa ni Musa, huku naenda kukutana na mtu anaitwa mzee wa upako. Basi leo alikuwa anayamwaga tu pale katikati. Mwa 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 mwa, watu wanaokoka huko.
Watu wanaokoka.
Kawaokoa wengi. Dodoma Jiji ni washauri. Yule golikipa Bausa wa kaka Mlinde Diamond sio uwezo kaliweka libausa.
Sio golikipa ni bounce.
Umeliona? Mwanangu lina bodi, mwanangu limevimba huko. Aende Diamond Platnumz.
Si ndio lile lile mmeshinda kwa kulifunga.
Alikiba anatafuta bouncer, aende kwa Kiba akamlinda Alikiba. Wewe uwezi ukawa golikipa linakula nini lile? Alafu golikipa ana upala. Mimi nadhani wenye upala wote wana hela, anadaka mpira.
Lakini ukisema bamsa anasema nyinyi mna bamsa.
Bouncer gani? Ateba, Christian Ateba Mbida ana majina mawili. Ana majina mawili ya wachezaji bora. Christian Leon, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Ateba Mbida. Nani mwenye majina kama
Mwakitalima wanasema hichi kipigo ni kwamba kulikuwa kuna mtu ameandaliwa, hivi ni kweli?
nani?
Wanasema hichi kipigo kuna mtu
Ngoja niwaagize waandishi, msifiche wale nyuma mwiko. Tunawataka hata kesho asubuhi tukawafanyie kule kule kwao mazoezini kwao.
Avic Town.
Tunawataka leo hata kesho.
Na nyinyi mnawafuata.
Si hatuwafuati, si tunawataka. Bodi ya ligi watuambie, watupangie tarehe. Hata kwa viboko watacheza.
Mechi icheze kwao.
Watacheza hata kwa viboko, tutawasaka majumbani kwao. Wewe ni Azizi Funguo, toka nje twende kwenye mechi. Watakula viboko mmoja baada ya mwingine mpaka tutakutana nao kwenye game.
Kwa hiyo alikuwa anakula ngapi?
Mechi icheze
Leo tena wale nawaambia, namuomba mwalimu Fadlu anayevaa makocha kutoka Brazil, anavaa makochi yale kutoka Brazil. Mechi ya Yanga golikipa Abedi yule pale, yule nani Abeli, golikipa anacheza Abeli pale.
Leo tumekiona kikosi hakuna, hayupo Chemalone lakini pia hayupo Kamala. Lakini wakasema kwamba mlikimbiza timu kwa sababu yake.
Kwani Simba imesajili wachezaji, mbona mumsimulii David Kameta Duchu?
Anapanda na anamwaga, ndio hiyo nimekuambia mimaji ya kina Mwamposa hiyo. Duchu alikuwa anaimwaga mwa ligoli kipa libausa alifanya. Imo. Imo. Leo wamefuturu hapa. Dodoma Jiji wamefuturu hapa.
Kuna goli limelipwa humo ndani.
Nani? Lile goli amefunga Dese Mukwala kama la Chama. Kwa nini simsifie Chama? Aliwafunga Nkana Red Devils. Leo Dese Mukwala anawafunga Dodoma Jiji. Enzi zangu na mimi nilikuwa nayaweka kwenye kamba kama ya ala Ndondo. Amuulize Jim Mored, unamfahamu Jim Mored? Alikuwa mchezaji wa Tukuyu Stars, yeye anajua kwenye Tukuyu Stars huko.
Wewe unakaa kwa mama yako.
Unakizungumziaje kiwango cha Kibu siku ya leo? Magoli mawili na lakini
Nani?
Wewe unakaa kwa mama yako.
watu mashabiki wakiwa wanaimba.